Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kufika waandishi wa habari media tofauti tofauti kuweza kujumuika nasi kwenye ufunguzi hii press release ambayo tumeamua kuifanya kwa ajili ya kapu letu la zawadi. Nikienda moja kwa moja kwenye lengo la kuwaita hapa ili watu waweze kupata habari juu ya project yetu ya Kapu la Zawadi. Kapu la Zawadi ni project ambayo inakusanya vitu vingi, inakusanya EP ya kasida, lakini pia inakusanya mambo ambayo yako kijamii ukichanganya na watu ambao tunataraji kwenda kuwasaidia, lakini pia kuwapa nguvu kupitia michango ya watu, kupitia nguvu za watu, kupitia connection za watu ambao wana uwezo na wana nguvu ya kuchangia. Kama tunavyofahamu, tuna makundi ambayo tumeyateua kwa ajili ya walengwa yani wa project hii ambao ni watoto yatima, grupu ya kwanza, lakini grupu ya pili ni familia ambazo hazijiwezi. Unajua kuna watoto yatima, lakini pia kuna familia ambazo hazijiwezi, lakini pia kuna walimu wa madrasa. Unajua watu wengi tumeweka haya makundi matatu kwanza, kwa sababu kwanza kulingana na hali, lakini pia kulingana na mahitaji ya vitu ambayo sisi tunahitaji kwenda kuwapatia. Kwa hiyo tumeteua hizi groups tatu, yani watoto yatima, familia zisizojiweza, lakini pia walimu wa madrasa, kwa sababu kuu kama tunavyojua Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia juu ya malezi ya watoto yatima na juu ya kuwasaidia. Hatuna kitu, hatukai nao watoto wala hatuna utaratibu labda wa kumchukua mtoto mmoja mmoja kukaa nao kama vile ambavyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyosema, lakini kupitia hiki kidogo kinaweza kikatufanya sisi tukashiriki katika jambo hili, ima kwa kutoa michango, ima kwa kushiriki nao chakula, ima kwa kwenda kuwatembelea watoto hawa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumeliteua kwa grupu hii ya kwanza ya watoto yatima. Lakini familia zisizojiweza, wako watu ambao wanatamani kupata vitu fulani lakini hawapati. Wako watu ambao wanatamani kupata nguo za sikukuu lakini hawana uwezo. Wako watu wanahitaji kupata futari lakini hawana uwezo. Wako wazee, wako wajane. Yaani tumekusanya watu hao kwamba ni watu ambao wasiojiweza kuwafikishia kapu letu hili. Lakini pia kuna grupu ya tatu ya walimu wa madrasa. Watu wengi wamekuwa wakiwasahau walimu wa madrasa kwa sababu ya namna moja au nyingine. Walimu wa madrasa ni watu ambao wanatakiwa kuhamiwa kwelikweli, kwa sababu ni watu ambao wanatufundishia watoto wetu, ni watu ambao wanatulelea watoto wetu. Malezi, ukitaka kujua yani tabia ya mtoto mtazame mwalimu wake. Yaani ukitaka kujua tabia ya mtoto mtazame mwalimu wake, kwa sababu mzazi anakuwa na muda mchache sana wa kukaa na mtoto, ima awe shule au awe chuo. Kwa hiyo tumeona kuwalenga walimu wa madrasa kwa sababu sisi wenyewe tumelelewa na walimu wa madrasa, tunajua shida. Sisi wenyewe tunafundisha, tunazijua shida. Mtu anakaa hana chakula, hana pesa, atategemea ada ya shilingi 5,000 au ya shilingi 2,000. Sidhani kama kuna chuo ambacho kinalipa 5,000 mimi. 2,000 ada kwa mwezi, 1,000, 3,000. Na hizo ada zenyewe nazo ni mbinde pia kwa wazazi. Kwa hiyo nao pia wanahitaji kuendesha maisha yao, wanahitaji kufanya mambo yao. Kwa hiyo tumewaweka kwenye grupu hii kwa kuanza, ili mradi kuweza kuwafikia. Hiyo ni project yetu ambayo tuna jambo hilo la kuwapelekea misaada na mahitaji wale ambao wana uhitaji wa mambo hayo. Lakini pia tuna EP ya kasida ya Kapu la Zawadi. Kama tunavyofahamu, mwaka jana tuliasisi kapu letu hili kwa kutoa EP ya kasida ambazo zilikuwa zina muendelezo. Yani tulikuwa na track number 1, track number 2, ambayo mwaka jana kulikuwa na Don't Cry, kulikuwa na No Way, track number 2, track number 3 ilikuwa Ramadhan, track number 4 ilikuwa Happy Birthday. Na ni moja ya kapu ambalo kwenye yani kasida career, yani sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akalitolea neno ambalo sio.
Kapu letu hili la zawadi la Don't Cry ina maneno mengi mazuri ambayo yalipatikana kwenye mwaka jana 2020, lakini 2021 tuna EP ya kasida, na hii ndio sababu ya leo pia kuja kuirelease. Tuna kasida ambazo zitakuwepo kwenye EP yetu ambazo zitapatikana kupitia YouTube zetu, lakini pia kupitia Audiomack ambayo zitawekwa kule audio, na hii EP nzima watu wataweza kuipakua EP nzima. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tumekutana ili kuweza kuwapa, na ndani ya EP hii kuna washiriki nikiwemo mimi mwenyewe Huraira, kuna sahibi yangu Mbigili, wengi wamezoea kumuita manager, kuna Ukhti Zainab Hamza Kipini, kuna Ukhti Rahma Tashtiti, sidhani kama kuna mtu ana tatizo na yeye. Tunao kuna Omar Joka, tunao yani, hili kapu ni kapu ambalo limesheheni yani vitu, imesheheni ladha ya mafunzo, lakini pia imesheheni ladha ya mtu kusikiliza kitu kizuri akaacha mambo mabaya. Kwa hiyo hii ndiyo sababu kuu ya kuitana hapa na kuwaita ninyi waandishi wa habari ili muweze kutufikishia jambo letu kwa umma, kwa jamii waweze kuelewa kapu la zawadi ni nini, lakini pia tunahitaji support kutoka kwa watu, wafanya biashara, matajiri, wale wenye uwezo wa kuweza kuchangia. Tunawakaribisha watu kuchangia. Sisi hatuna uwezo, lakini tunatumia nafasi zetu kuwaendea watu ambao wana uwezo ili waweze kuchangia. Kwa hiyo tunawaomba mutufikishie hizi habari zetu kwa hao watu ambao wanao uwezo wa kuchangia ili waweze kuungana nasi katika kulichangia kapu hili. Ukiwa na mchele kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 5, ukiwa na nguo, kuna watu wana nguo wana mwaka sasa mtu avai nguo zake ziko tu ndani. Tuna kampeni yetu ya kulisafisha kabati ili waweze kupewa watu wengine wenye uhitaji. Lakini pia kuna vitu kama mafuta, kuna nguo za shule, kuna madaftari, kuna vitu chungu mzima ambavyo ni mahitaji ya kila siku ya mwanadamu. Kupitia project yetu hii tunawaomba, lakini pia tunawakaribisha. Ikiwa hapa sisi tuko wachache tu, lakini tuko timu kubwa.